HAMISA MOBETTO anazidi kutikisa, HAMISA MOBETTO anazidi kudamsh, HAMISA MOBETTO anazidi kupendeza kiukweli kabisa. Na story ambayo iko sana sasa hivi katika mitandao ni kuhusiana na inawezekana ikawa HAMISA MOBETTO sasa hivi ana date na rapper mkali kutoka Miami nchini Marekani ambaye amefanya makubwa sana kwenye muziki wa hip hop tangu ambapo ameingia mwishoni mwa miaka ya 2000, na of course ana label sasa hivi ambayo inafanya vizuri sana na amefanya kazi kubwa sana ya kuwatoa artist wengine. Hapa namzungumzia Rick Ross aka The Boss ambaye amekuwa akicomment sana kwenye post nyingi sana za HAMISA MOBETTO, na HAMISA MOBETTO amekuwa akipromote sana ile champagne ya Rick Ross inaitwa Belaire. Kwenye page yake ya Instagram amekuwa akitengeneza videos na akifanya mambo ya hapa na pale, lakini pia kumeonekana wazi kabisa kwamba kuna mawasiliano ya karibu sana kati ya HAMISA MOBETTO pamoja na Rick Ross. Sasa HAMISA MOBETTO anazidi kudamsh na of course anatumia Instagram account yake kuzidi kuonesha kwamba thamani yake ni kubwa sana kama mwanamke. Ana watoto wawili sasa hivi, mtoto wa kwanza wa kike ambaye amezaa na boss wa EFM pamoja na TVE, hapa namzungumzia Majizzo ama Francis Caesar, na mtoto wa pili wa kiume amemzaa na boss wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM na msanii A-list wa Bongo Flava kutoka Afrika hapa. Hapa namzungumzia Nasib Abdul aka diamondplatnumz. Na pamoja na kwamba tayari ana watoto wawili, lakini muonekano wake haukuruhusu wewe kuwakumbuka hao watoto wake wawili. Unaweza kudhani pengine labda hana hata mtoto mmoja, bado mbichi kabisa na bado amekuwa akipendeza kinoma. Muda sio mrefu ameposti picha tatu hizi ambazo nakuonyesha hapa, na akionekana yuko kwenye yacht, kwa maana ya yuko kwenye zile boti za kisasa, luxury boats zile, na akionekana akiendelea kula bata na akizunguka kwenye bahari ya Hindi kwa boti hiyo, akiwa amevaa hicho kigauni ambacho nakiona hapo kina rangi ya pinki mchanganyiko pamoja na rangi nyeupe hivi, na anaonekana kupendeza kweli kweli. Ameziweka hizi picha tatu kwenye Instagram account yake, na picha ya mwisho ni hii ambayo unaiona hapa, ikimuonesha akiwa amesimama akiwa ameshika moja kati ya mabomba ambayo yanapatikana kwenye hiyo yacht, na hapa ni kwenye balcony ya hiyo yacht, kwenye kibaraza cha hiyo yacht kuna makochi meupe kwa pembeni. Kwa hiyo inaonekana kabisa wazi kwamba hii ni boti ya kisasa kabisa na ni boti ya kulia bata. Na gauni hilo ambalo amelivaa linaonyesha namna ambavyo limemshika mwili wake, kwa hiyo figa lake lote linaonekana vizuri sana kwenye gauni hii. Na lakini pia gauni hii ni kama transparent kidogo, kwa sababu ukitazama vizuri utagundua kwamba gauni hii inaonyesha mpaka ndani namna ambavyo ameumbika na mambo kama hayo. Kwa hiyo kama kweli Rick Ross amedata na HAMISA MOBETTO na wana date sasa hivi, basi kapata mwanamke mzuri sana. Kiukweli kabisa HAMISA MOBETTO ni mzuri na ni mrembo kweli kweli sana tu. Na hizi picha zinadhihirisha hilo, rangi yake nyeupe, nywele zake za singa. Umeona bana, ukijaribu kucheck hiyo view ya maeneo ambako aliko, kwa ni picha ambayo kama mwanaume rijali unaweza kuitazama hii picha siku nzima, kujaribu kama kutafakari hivi uzuri wa mwanamke huyu na namna ambavyo Mwenyezi Mungu amepata nafasi ya kutulia kumuumba, na kama wewe ukipata nafasi ya kumiliki huo mwili ama kumiliki HAMISA MOBETTO, namna gani ambavyo unaweza ukamfaidi. Mtazamaji, kama wewe ni mtazamaji wa kike na unatazama sasa hivi kwenye story hii ya Nyuki Media, acha mtazamo wako hapo kuhusiana na umbile ama umbo la HAMISA MOBETTO, namna ambavyo ameweza kulionyesha kwenye picha hiyo ambayo unaiona hapo. Acha mtazamo wako hapo chini, lakini pia kama wewe ni mtazamaji wa kike na umecheki hii story, weka mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Kama HAMISA MOBETTO akiamua kukutunuku hata usiku mmoja tu, ni kwa kiasi gani unaweza kumfaidi? Sawa, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa story nyingi zaidi.